Mtazamaji wa Bwigane TV, kindiko ambacho kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, uwanja umependeza, wameweza kujitokeza kwa siku ya leo licha ya kwamba mvua ni kubwa, lakini mashabiki wameonekana kujitokeza kwa wingi. Ni masaa machache kabla mpira huo kuanza, na kama ambavyo unaona kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga wanashuka dimbani dhidi ya Monastir. Yanga wanakwenda kuitafuta robo fainali ya michuano hiyo, na mashabiki ni wengi ambavyo wamejitokeza, na tumai unaona vizuri kile ambacho kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nasi tunaendelea kukujuza kila kinachoendelea katika kiwanja hiki ambavyo vinaendelea, wananchi wanaendelea kujiremba, kujichora, wanaendelea kujiremba na kujichora katika dimba hili la Mkapa. Hivyo ndivyo ambavyo kinaendelea. Dada ameisha, yani naona kuna ki
Hatari.
ni Aziz Ki ama sasa, mbona kuna ki
Mi Mayele. Hapana, hiyo kika nikosea. Mimi nilikuwa namtaka Mayele, mchoraji ndo kanikosea.
anaweza akachora hata huku.
Anaweza anabadilisha, yani hiyo muhimu. Muhimu lazima tuteteme.
Sasa kwa nini Mayele wakati kuna Musonda naye anafanya vitu?
Hapana, mimi namkubali sana Mayele. Musonda namkubali lakini Mayele zaidi.
Asante sana. Labda tuzungumzie kidogo hali ambavyo unaiona hapa katika dimba hili la Mkapa.
Ya hali kama unavyoiona hali ni nzuri. Tunaona watu wamejaa, lakini hali ya hewa yetu tunaona sio rafiki, lakini Mungu atasaidia, lazima mambo yaende.
Naona mmejitokeza kwa wingi kama
Tumejitokeza na lazima tushinde.
vile ambavyo tulitarajia.
Hela za mama lazima tuzichukue leo.
Na mvua tumewazani labda wamtakuwa hamtajitokeza kwa wingi kwa sababu ya mvua, lakini sivyo. Ni kwa nini?
Wananchi hatunaga dogo. Wananchi hatuna jambo dogo.
Ndio ule msemo wenu mnasema iwe mvua
Iwe mvua iwe jua, hatoki mtu hapa.
Mwarabu vipi?
Mwarabu achomoki leo hapa.
Sawa bwana.
Lazima tumpige za kutosha leo.
Asante sana.
Asante.
Mimi naendelea kukuangazia kile ambacho kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo salama.
Safi salama. Safi, leo niko kama kawaida. Nimeamua kuja kuwasha moto. Leo nina furaha kubwa sababu ninaona ile ushindi ya jana ya ndugu zetu wale wadogo zake Babu Junior imesababisha mji kidogo wanasema sema leo tunaenda kuasimisha leo. Watu tulijua wana wenyewe ni Babu Junior wanasaa kufa, lakini jana wanapiga ringu kinyago na wanaidondosa, lakini leo sisi tunataka tuue kitu ambayo ni mzima mzima.
Mvua umeiona?
Niona.
Lakini bado umewasili kiwanjani.
Na mimi nasemaje? Mvua akinyesha chochote, hata jua ikiwaka, mvua ama jua, Yanga inamerenyeta.
Umefika muda gani hapa?
Nifika kuanzia jana ninikesa hapa, lakini kwa bahati mbaya hatukuonana sababu nilienda kule kununua ugali. Kule
Unatia nguvu zile za kushangilia.
ya kusangilia sababu wananijua vizuri. Hata wale watu wale wadogo zake Babu Junior wanajua Masai Nyota akiingia kwa kiwanja ni tabu tupu. Na leo niko hapa kwa sababu najua kiwanja ina maji. Hata kama tutavua kambale kiwanjani, lakini ushindi ni ya kwetu. Wale jamaa kule unajua tulicheza tukatoa ile ambayo tumetoa. Hapa wako nyumbani, hawatoki hapa.
Lakini Waarabu hawaogopi baridi. Baridi umeiona?
Nimeona hata tukibandua barafu kwenye kwapa ushindi ni ya Yanga. Hamna matatizo yoyote hapa. Yanga hata tukitoa kipande ya barafu kwenye kwapa, Yanga ni lazima tushinde tu.
Sijasikia. Ngapi leo?
Leo sio mingi. Ni mbili tu.
Wewe leo milioni 10 tu.
10, kwa sababu tunaangalia na mfuko ya mama. Unajua mama makati anatoa. Wale jamaa jana wanakangua mfuko yote.
Unaona mama leo amewapongeza wakati anaadhimisha ile miaka miwili yake ya uongozi, amewapongeza Simba na Yanga, lakini vile vile ana hamasa inaendelea, milioni 10, 30, 40 yeye anatoa.
Tunajua anatoa. Lakini kwa leo sisi tunataka kutoromosa presa kidogo. Unajua wale ndugu zetu kila makati wanasema nyinyi mkishinda goli mingi kwa sababu mnajiita wananchi ndio maana mnachukua pesa mingi. Sasa leo tuna balance, tunaweka kidogo kidogo. Tunakula hata 10 tu inatosha. Unajua Yanga sasa hivi ni kikosi kubwa. Haina haja kusumbuka sana na tuna mambo mingi mbele. Tunacheza kwa kiwango mzuri lakini tunabakisa nguvu ya kesho. Tunachukua milioni 10 inatosha, Mayele anatikisa hapo na hii nani huyu? Muziza. Musonda na Muziza. Unajua paka hata kwenye Yanga unaweza hata usinde useme nani. Ukianzia Nabi unasema mpaka unasema Diarra, unashindwa kusema useme nani kwa sababu yote ni wachezaji wakali watupu.
Yanga Unaifananisha na nani? Yanga unaifananisha na nani na nini?
Yanga anaifananisha na Man City. Naifananisha na Man City, Mlimani City, eti Mlimani City, Man City.
Man City hiyo ligi kuu nchini England.
Ndio nafananisha na Yanga kwa sababu Yanga kiwango yake ya sasa hivi sio ya kufikiriwa fikiriwa. Hata hao watoto wadogo zake Babu Junior jana wanacheza hapa, walikuwa wanajua tu, wanasema Mungu Ngai amesaidia leo tunapata kibonde, tunatoromoka ili tuweze kuokoa hiyo maneno.
Haya bwana, nikushukuru.
Asena leng mimi na wai ndani kwa sababu kiti itakuwa imelowana, nikapangusa na shuka nikae haraka haraka.
Asante sana kwa uzalendo.
Aja.
Naambia kupiga story na mashabiki wa soka wa Yanga ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni dhahiri kwa mapenzi yao ambayo wako nayo na klabu yao, wamejitokeza licha ya kwamba mvua na hali ya baridi ambayo ipo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaendelea kupiga story na mashabiki wa klabu ya soka Yanga. Mambo vipi?
Fresh, niambie.
Unatokea wapi na mvua umeiona?
Hii mvua mwanangu itaka kutukatisha tamaa, lakini naamini sababu Yanga ni Afrika Mashariki. Wewe unapozungumzia Yanga unazungumzia Afrika Mashariki. Na Yanga ndio timu pekee ambayo imefanya vizuri Bongo. Na mimi nimekuja kwa sababu nikijua Yanga leo tunachukua pointi hizo.
Ndio.
Yaani hizo hiyo mvua ya jua imekuja nini?
Tatu. Mvua.
Tuna pointi hizo.
Ndio.
Mwarabu kwao hapa Bongo.
Wae.
Mwarabu ngapi?
Nani?
Tatu.
Mwalimu.
Waarabu wana hizo tatu.
Unakosa.
Yaani tatu pointi. Magoli Mungu anajua.
Magoli Mungu anajua.
Yaani nasa Mungu anajua inakuwaje? Inaweza kupiga 8.
Kuna mvua ya magoli huko leo.
Leo unaona hii mvua? Ila kuna kitu nataka nimwambie watu wa Tanzania wafahamu. Yanga ni timu ambayo pekee imezaliwa mwaka 1965. Mimi ndio niko tumeona najadiliwa Yanga inazaliwa. Sasa kama inajadiliwa Yanga inazaliwa leo hii, kwa nini isishinde?
Ndio hivyo.
Kwa nini isishinde? Leo Yanga tuna pointi 3 mkononi, tuna magoli mawili ya kutufukisha kwenda huko Afrika Mashariki. Lakini hii nazungumza kitu kimoja. Watu wanasemaje jana mtu kapiga mvua? Zile mvua tunajua. Zile mvua za kwao, ila leo sisi tuna manyunyu zaidi ya 7.
Zaidi?
Ya 7. Umeelewa? Mimi naamini kwamba leo tuache masiala. Leo najua Yanga ni siku muhimu sana. Tunahitaji pointi 3 muhimu. Tunahitaji pointi 3 muhimu, tunahitaji magoli. Lakini zidi ya yote tunasema kitu hichi kimoja. Tuache Yanga, tuache Simba. Tupo kwenye ushabiki. Leo ni siku ambayo ya kufanya Watanzania wote kwa ujumla tufurahi. Wote kwa ujumla tufurahi, tuache ushabiki. Lakini hii tunawakilisha Tanzania. Mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kafanya mambo mengi sana. Jana kaweka hela nyingi hapo. Leo tunapokea vitu vya maana sana. Na mimi naomba kesho pia wana Simba hata wakiulizwa waongee vitu vya maana.
Kivipi yani?
Waongee vitu vya maana. Jana wametucheka sana. Jana mimi nimekuja hapa, oh, tunasubiri yebo yebo kesho. Hiyo sio yebo yebo, hii ni Tanzania. Tuzungumzie Tanzania, sio yebo yebo. Sio, mnielewa? Tuache ushabiki hapa, tunawakilisha nchi. Tuache uyebo yebo, tunawakilisha nchi. Kama tunawakilisha nchi, ninaamini, mimi ninaamini leo Yanga tunatoboa, na Yanga ndio Tanzania hii kwa mara ya kwanza analeta kombe. Ngoja huyo nielewi. Wewe nakwambia hivi, kwa mara ya kwanza Yanga Tanzania hii tunaleta kombe la Afrika Mashariki. Wewe huwezi jua. Mnasema kombe walioshindwa, sisi hatujashindwa. Sisi maprofessional.
Ndio, ndio brother.
Sisi maprofessional hatujashindwa hata kidogo.
Ndio, wasema ndio.
Sio mnielewa, sio unanielewa.
Ndio. Ndio.
Yaani Yanga ndo timu ya kwanza Tanzania kuleta kombe.
Hapo
Mungu akubariki na unitafute tena.
ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Ngoja dada, ngoja usiondoke. Ngoja usiondoke.
Mambo vipi?
Poa poa.
Iko hivi
Mvua umeona?
Mvua nimeiona.
Maana leo hapa kitu yani habari kubwa ni mvua, alafu mashabiki mmejitokeza kwa wingi.
Bwana, kweli mvua tumeiona, na mvua ni siku zote ni kitu cha furaha. Kama sisi wananchi inabidi tuipende mvua.
Na mimi nimeambule.
Mvua ndo inaleta kila kitu.
Mbona mfunike? Na mimi nimeambule hivi.
Maji ni uhai, na kama ni uhai na hii mvua inaleta maji. Kwa hiyo leo tutacheza mpira safi, sio mpira kukimbia kimbia tu kama simbilisi. Huu mpira utachezwa leo ni mpira wa akili, mpira wa kucheza, tunatulia na ushindi tunaupata.
Kuna watu tayari wameanza kuogopa, wanasema mechi hairishi bwana, uwanja huo tutapita pira, tutakuwa watu enjoy pira vipi?
Hakuna, sisi tuna mipira mingi. Wewe unavyokuja ndo tunavyokupokea.
Pira la jua, pira la mvua.
Vyovyote unavyokuja ndo tunavyokupokea. Ukija kinyume nyume, sisi tunakuja kimbele mbele. Vyovyote unavyokuja ndo tunakupokea. Tuliona mwenzetu ndugu yetu huyo Simbilisi alipata goli akaenda kinyume nyume. Sisi tunakuja kimbele mbele. Mpira tutakaocheza leo hakuna atakayeamini. Na hii mvua nahakikisha. Leo siku ya mtoko. Leo siku ya mtoko tumekuja kama hivi tumependeza. Sisi sio kama wale wengine wanacheza mpira kukimbia kimbia tu. Hey.
Asante sana.
Haya.